Pamoja na mchakato wa marekebisho ya sheria ya magereza ambao ninafahamu unaendelea, napenda kusisitiza kuwa marekebisho haya hayatakuwa na maana endapo viongozi na maafisa wa magereza hawatabadili mtazamo ili kuendana na mazingira ya sasa, kwa kuwa sheria na mfumo wa magereza tulio nao tumeurithi kutoka kwa wakoloni. Na ninaielekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuhakikisha mchakato wa marekebisho ya sheria unakamilika mapema na uzingatie mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai na hali ya sasa. Pamoja na mahitaji ya rasilimali zinazohitajika katika kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kuhusu Jeshi la Magereza, mabadiliko ya mitazamo ni muhimu sana, na matumaini ya Amiri Jeshi Mkuu na sisi wasaidizi wake ni kuwa mkutano huu usaidie kuleta mitazamo chanya ndani ya Jeshi la Magereza kuhusu mabadiliko, kuhusu reforms. Sasa taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa Jeshi la Magereza la Uganda ni miongoni mwa majeshi yenye huduma bora za urekebu barani Afrika, lakini nao wana changamoto ya rasilimali fedha. Kwa hiyo kinachohitajika zaidi ni dhamiri ya dhati na ubunifu ili kuwezesha upatikanaji wa huduma bora za urekebu na kupunguza idadi ya wanaomaliza vifungo vyao na kurejea tena magerezani. Ninapongeza mpango wa Jeshi la Magereza kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Chuo Kikuu Huria, Chuo cha Ustawi wa Jamii, VETA na NACTVET wa kuandaa mitaala mipya ya mafunzo inayoendana na wakati wa sasa. Na ninashauri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Magereza kuchukua hatua zinazowezekana kwa kutumia rasilimali zilizopo, kuondoa dhana ya kudhalilisha utu na kukiuka haki za binadamu. Na hii iwe pamoja na kupunguza na hatimaye kuondokana kabisa na matumizi ya ndoo magerezani kama choo. Aidha, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, fanyeni juhudi kuwapatia wafungwa vifaa vitakavyowasaidia kujiendeleza kielimu wanapokuwa magerezani, ikiwemo kompyuta, vitabu na vifaa vingine. Aidha, ninaamini kuwa Jeshi la Magereza linaweza kuboresha lishe ya wafungwa kwa rasilimali zilizopo na kuwapatia wafungwa wengi zaidi ujuzi wa kilimo chenye tija. Lakini pia ninaamini inawezekana kuwawezesha wafungwa wa kike kupatiwa mafunzo mbalimbali ya kuendesha biashara. Nimefurahi nimeziona pale nje, na msisitizo wangu ni kwamba Jeshi la Magereza lishirikiane na wizara na wadau kuhakikisha kwamba bidhaa zile zinafika sokoni. Nimefurahi Kamishna Jenerali amenitaarifu kwamba hapa Dodoma wanaandaa jengo ambapo bidhaa hizo zinaweza zikaoneshwa kwa wanunuzi, na mimi nikiwa mmoja wao. Kwa hiyo tufanye hivyo kwa Dodoma na sehemu nyingine ambapo magereza wanazalisha bidhaa nzuri tu zenye ubora.